Yeah.
Mtoi wangu alikuwa busy akinini, alikuwa na video call makuzo wake
Mabeshte wake.
Oh.
Eh.
wawili.
You guy inaweza nrarukia. Unajua mimi naenda tu live you guy. Kama ni 8 hours. You guy mimi niko 8 hours.
8 hours.
Yeah.
Naambia raya za Eastlando nataka muone route ya kwenda.
Started from the bottom, now we're here.
Yeah.
Iko Nini
Iko Nini.
Iko Nini.
episode 450. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. So jani hiyo 450 jo imenikumbusha kaa pia nafaa kuwa nasema S450.
Ah, S 450.
Kuna S450?
Yeah. I think inafaa kuwa.
Yeah, because S400, S400 nishaicheki.
'Cause S350 iko. Yeah.
Yeah, but niliangalia like, oh yeah, uko hii area. It's fine.
Yeah. But wacha nicheki jo.
Ah, tunafaa kuwa na gari kaa hizo you guy. Unaingia Nakuru Naivasha highway. You guy unakanyambisha jo, una overtake ma Probox.
Yes.
Eh?
Yeah, 450 iko jo.
Eh.
Yeah.
4MATIC S450
Eh.
Oh, 4MATIC, eh?
4MATIC. Yes. So kuzile ile vile tulikuwa na lambistic hapa, nilikuwa nataka sana ikuwe 450 lakini haikuwa 450 kwa hiyo ni raya ya 550.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah, I think episode 550 tunafaa kwanza kumtafuta mapema. Kwanza kumtafuta mapema,
Episode
By the way,
but yeah.
500.
niliona mlikuwa na lambistic hapa you guy.
Tuko naye hapa.
Piga shughuli ingine kali sana.
Mm.
Yeah.
Eh.
Ilikuwa just before nibaki nimesafiri. So niliend up nimesafiri, ilikuwa ni last week.
Mm.
Nikafika jo huko Warabuni on Wednesday. So nilikuwa nimechoka kabisa.
Mm-hmm.
Kitu moja waga mbaya na mimi ni silalagi kwa ndege. Unajua hivyo?
Mm.
Like long distance. Silalagi.
Mm.
I just have that ile ndalala kitu kaa kidogo alafu niamke. The best ndachapa ni 1 hour.
Kwa nini? Ni kwa turbulence ama?
I don't know. Si juu ya turbulence.
Mm.
Waga tu ni hiyo, I think sijui kama muogopa nitalala alafu niamue kushuta mbele ya watu. Sijui kwa nini silalagi tu.
Oh, okay. I also have that phobia, but yangu huwaga fucked up, eh?
It's just yeah.
Ah. Nini kulala mbele ya watu naonanga watu wananiona in my moment of, my guard is down, at my weakness, at my weakest point.
Yes.
Yes, tuseme watu wananicheki at my weakest point. So mi kusnooze maybe nikuwe very comfortable.
Ah.
So yeah, so mi sikulala nakumbuka wife na junior au walikuwa like comfortable jo. Wife I think alinini tu akanilalia. Alafu kam junior akalalia. So ilikuwa like kila mtu koni mi sasa niko hivi. So by the time tunafika, because ilikuwa na hiyo layover ya like 2 ama 3 hours hapo Qatar, si ndio? Alafu sasa tuendelee. So by the time tunafika Dubai nimechapa kuchapa. Alafu tukafika kwa reception ya hoteli, because tulistay kwa hoteli before tuende kwa Airbnb fulani. So tukiwa kwa hiyo hoteli jo nilikuwa nimechapa. Mpaka kuna time nilienda tukingoja, cause checking in ilikuwa lazima ikuwe ni after 3 PM, si ndio? Na tulifika hiyo hoteli around 2. So kuna 1 hour lazima tungoje kama bado namaliza story za nini. Hiyo 1 hour jo acha ni doze jo. So ile kudoze kwa ile nini, alafu nakaa mnaamshwa like, oh, the nini is ready. So tukiamka hivi tukienda hapo kwa reception tukamit boy fulani tugotea, boy ni Mkenya. And huu boy niko na mixed feelings juu yake na naogopa kumchomea cause baadaye I think the next day wife alikuwa zile za wacha tu promote ule boy. Boy jo kutugetia the best deal. Ajua I don't know what I'll do. Cause wase wata notice kuna video tulifanya
Airbnb.
And then ukasema you're
wase wamsamtafute. Niko na plan hata kuweka contacts zake. But after eventually kubonga na wase wengine afu ananiambia buda hii deal ulipatwa like one of the worst deals.
oh yes.
Alinipatia zile deal za kitourist, unajua.
Oh.
Sitamtaja kwa sasa, sitaki kumchomea, but naweza taka mwenyewe.
Mm. Ni ile place ya quad bike ama?
Yeah, hizo ma place za quad bikes tulikuwa overcharged for quad bike, tulikuwa overcharged for the actual trip itself, dinner plus nini, cause hiyo trip ya desert trip inakujaga na dinner plus gari plus what, tulikuwa overcharged, si ndio?
Yeah.
So ni kitu moja nizaambia wase, either u go through watu watakupatia good deal. If there's no good deal, just go to visitdubai.com, enda tu wewe mwenyewe. Like si tukiishia tutaenda, tukienda cause iko nini pia tunafaa kuenda, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Tutatumia tu visitdubai.com.
Tutakuwa na pre-visit online, eh?
Na kama si Visit Dubai, at least akina nani, kwa majuzi nilikuwa na ubo anaitwa CEO Wycliffe, hao walikuwa wananiambia juu ya deals zinapatikana. So naweza taka mtu ana deal na mimi hivyo, cause I'll get you more business than you'll get from kunicheza.
Yeah. Other, yeah.
Understand? Like this is free advertisement tunakupatia, nacheki.
That makes sense. Mm.
So boy akutupatia good deal. So kuna zile kuchezwa tulichezwa kitourist jo.
Mm. Mm.
Arafat.
Mchezo wa town.
Ike ukishia huko kona plan kwenda desert, chukua tu Arafat hapa Nairobi.
Eh? Eh. Mm.
Kama sivyo, ukifika Dubai enda place inaitwa Day to Day, utapata hizo Arafat zikiwa very cheap.
Mm.
Nacheki. So kulikuwa na hiyo, but one of the things ili stand out, you guy, ni amount of wealth iko huku nje na vile mapoliticians wa huku nje wako serious. Like kitu moja ile mupendaga kusema, ukifika kwa airport, so of course airport ya Qatar ni mambo bad, unajua, but hatukukaa hapo for long, so sikuiangalia vizuri.
Mm.
Niliangalia vizuri nikirudi.
Mm.
But kuingia hapo, tukaingia ile ya Dubai. Ile ya Dubai, mara ya kwanza ukiingia unapitia through immigration, unajua, unago wanachukua nini zako.
Mhm.
Do you know mara ya pili ukiendaga Dubai si lazima upitie immigration,
Mm.
Mm.
Yeah.
unajiingiza tu wewe mwenyewe jo,
Mm.
Ushaekwa kwa system.
ushaiko kwa system.
Soko kwa system ya dubs.
Yeah, saizi mi niko kwa system, nikienda nikuswipe tu na nishaingia.
Mm.
Guy kwambia
Juke unaingia.
Ah, Dubs ndio area poa, you guy.
eh.
Yeah.
Si US wako hivyo. US wako hivyo, you guy.
US bado lazima upitie immigration. I think US
Mm.
Mm.
wanajuaga, wanafikiri umekuja kuishi, 'cause pia Uarabuni kwenda tu kuishi hivi hivi ni
Ah.
Ni
hard.
Mm.
expensive. Mm.
So itabidi urudi kwa 'cause hata niko naambiwa like rent pale ka one bedroom kiconvert to Kenyan money, one bedroom mzuri
Mm.
Mm.
Dubai itself ni at least ka 140 on the lower side.
Mm.
Ehe.
Yes, hiyo ni one bedroom.
Mm.
Mm.
So raya mob uishige kwa place inaitwa bed space.
Mm.
Wakumbuke ile akina nani wakiwa hapo wakituambia, akina Anto, ati raya udinyana juu ya bed space na chiki raya imedunda
Mm.
Mm.
afu inapanda juu na deki jono huko hapo chini.
Mm.
Yeah, unacheki. So you guy, niliona maendeleo ingine ile sijaiona.
Ay, ay, ay.
Mm.
You guy, like hizi mandai tunaonaga tu kwa TV, sijui
Mm.
Mhm.
Lamborghini, Ferrari, yeah, Maybach.
Okay. Mm. Tukurudisha nikurudisha kwa quad bike.
Mm.
Yeah.
Inaweza happen nini Northeastern asking for a friend.
Oh.
Yeah.
I think juu pale ni desert.
Ah, no, niliuliza by the way, niliuliza hiyo time, ulisema uko na quad.
Yeah, ni desert na dunes.
Mm.
Kuna need hizo madunes. I don't think kuna hizo dunes huko.
Hakuna hizo hakuna mchanga enough.
Alafu pia kitu moja usisahau,
Okay.
Mm.
security.
Mm.
Ati one of the things about Dubai ni una feel just secure.
Mm.
Kuna a certain level of hapa hakuna crime.
Yeah.
Unacheki?
Mm.
Oh.
Like unatembea tu na simu yako place yote ukiwa hapa Kenya kuna kifala kinataka kugrab simu yako.
Oh. Mm.
Mm.
Alafu pia ukienda masai za Northeastern na ujuagi kama the youth watakaa side yetu.
Yeah.
Wajaga the youth.
Yeah. Yeah.
So I don't think inaweza work, but apart from that I don't think kuna desert kaa hiyo.
Eh, eh. Mm. Mm.
Hiyo si desert.
Acheki.
Hiyo ni just a dry area.
Yeah, hakuna desert.
Mm.
Yes. Alafu kitu moja pia una notice mkienda kwa desert, the car in front is
Eh. Eh.
Mm.
always a Nissan Patrol.
Mm.
Ah.
Like Nissan Patrols ni mob compared hata tuna Prado.
Mm.
Prado ziko,
Mm.
Mm.
but na hizo maland cruiser, yani, like, but nini Nissan Patrol
Lakini Nissan ndio ina patrol hiyo area.
Mm.
Eh.
ziko kwa wingi mpaka aso wanabambika sana nazo.
Mm.
So yeah, kulikuwa ziko kibao kwa barabara.
Mhm.
So baadaye mkishamaliza hiyo, so mnaenda hapo mnadu hizo quad bike. So you can get a package that has everything from quad bike to what to what.
Yeah.
So boy alitucheza by kutuambia quad bike haiwezi patikana kwa package.
Mm.
Nacheki, that was the first thing alitucheza.
Oh. Mm.
Alafu by the time unafika huko chini, ama mafala wametengeneza fake rates kwa ground.
Mm. Mm.
So ukifika kwa ground kuna fake rates utaonyeshwa zile si real.
Mm.
Acheki, so do kila kitu before uende.
Okay.
So kuna hiyo, but now of course tuka come back.
Mm.
Alafu nikatembea places kadhaa. Nilitembea, kuna place inaitwa Miracle Garden.
Mm.
Okay.
Hiyo siku jo jua ilikuwa imewaka, jo, ilikuwa imewaka.
Mm.
Nilienda pia Miracle Garden.
Miracle Garden, you guy. Waarabu wana believe na miracles.
I think the miracle of nature.
Oh.
Yes.
But if there's a garden in Dubai,
Mm.
Yes, it's a miracle.
that's a miracle.
It's a miracle.
Yeah, it's a miracle.
Yeah.
Nangoja kuna mali nangoja ufike.
Yeah. Wacha tuone. Place ingine pia nilienda ni aquarium.
Eh.
Okay.
This time nilienda place za utoi,
Mm.
Mm.
place itafurahisha mtoi wangu.
Mm.
Okay.
So kuna hiyo aquarium ile tulibaki tumeishia, tukapiga piga mapicha zingine za ajabu hapo.
Mhm.
Mm.
Nini tena, sikuenda Burj Al Arab, nili drive tu karibu nayo.
Mm.
Nilifikishwa na boy fulani anaitwa anajiita Didi.
Mm.
But not Didi.
Mm.
Okay, no.
Je.
Jina inaitwa Ridhiwani.
Mm.
So Ridhiwani alinifikisha hapo, na story ya Ridhiwani, it's such an inspiring story mpaka niko namwambia like he needs to give his story.
Yeah.
Huyu msee anasemaga aliendaga, ali do degree hapa Kenya, haku get job. Ojo aliendaga Dubai 15 years ago ka wochi.
Mm-hmm.
Mm.
Sikia hijo.
Yeah.
Msee aliendaga ka wochi 15 years ago. Saizi unajua yeye ni nini jo?
Mm-mm.
Ni moja wa managers wa security ya nini? Ya hoteli.
Mm.
Hoteli za kule jo. Yeye ndiye alinifikisha hii hoteli fulani, alinifikisha jo per night jo ni
Mm.
Mm.
96,000 dirhams you get. Hiyo ni 3.3 million shillings per night.
Mm.
Yeye ni moja wa the head of security wa hiyo place.
Ila ya jo inaendesha a 2024 Ford ingine jo ni safi ndani jo.
Eh.
Yeah.
Unaangalia ile leather, yani raha jo.
Yeah, he can afford it.
Wacheki like inakuonyesha success stories and when mpaka nilikuwa
Magari ya kifahari.
Damn.
namwambia like story yake it's so inspirational, naweza taka wase waisikie.
Yeah.
Mm.
But I think it's one of the things he needs to think about kama anaweza come in front of a camera. But hiyo story yake ilinijazz sana. Unajua 'cause inakuonyesha like how far people are willing to go, yani to just be successful.
Mm.
Try kuimagine jo, uko na degree, uko sema iko nene jo, umeenda pale jo, we ni kawochi jo.
Mm.
Unaangalia tu raha uko iko nene.
Mm.
Lakini uzuri wa wochi kule ni hakuna crime.
Yeah.
Oh.
So unaenda tu kwa jua.
Hauwezi kutwa na
So kazi yako ni kufungua tu gate na kufunga, kufungua gate, kufunga, kitu kaa hizo.
Mm.
Na hivyo akarise tu, akago up the ladder mpaka akafika hii level amefika.
Ah, that's good. That's commendable.
Yes. Yes, that's cool.
Because ni Rapture alikuwa niuliza kama unaweza make it, nikamwambia I don't know. Mi nili downplay opportunities in UAE.
Yeah.
Nikasema maybe Mwarabu anakuwaga amedesign system yenye wewe kuna place haupandi.
Yeah.
Cause nilikuwa nasikia most of the people wenye wanakuwaga above sasa sisi nywele ngumu ni wa nini? Hawa watu wa Misri.
Oh, yeah. Kuna hiyo, I think kitu ina happen na ile place. Kuna kitu moja ile sasa, hii ni wife alikuwa ananiambia, alikuwa anaambiwa na certain Dubai resident. Sisasema nani, but huo alikuwa anamwambia ati Kenyans will thrive sana kwa places kaa hizo. Juu number one, kizungu yetu. Kizungu yetu, unachiki accent ya Nigeria waga ni accent ya Nigeria.
Mpatoa.
Accent ya, yes, accent ya South Africa ni accent ya South Africa.
Wapatani na
Sisi accent yetu inakuwaga bado tuko very clear na words zetu. Yes, tutazi mispronounce, but in such a clear way that anyone can understand us. So tukienda kati place ka Dubai tuna thrive because tunapata tuko na good education, alafu sasa tunapata, so inakuonyeshaga Wakenya will thrive many places. Because hata ukienda kwa hiyo airport ya Qatar inaitwa Hamad International, kwa naita Doha International, my bad. Hiyo Hamad International utapata Wakenya wengi sana, na hiyo airport ni futuristic, like unajua JKIA waga ngodha imetoboka, si ndio? Ile ni Victoria's Secret, ile ni ngodha ya Gucci, ni ngodha ya Gucci.
Okay, cheki. Nakaa mall jo.
Niliona you guy, niliona video ukiwa hapo kusema uko kwa airport.
Hata ni ngoza ya kuja.
Yeah, jo, ile ni ngodha ya Gucci jo.
Ni lingeri eh?
Yeah, ni Nigeria jo.
Ah, yeah, yeah.
Alafu sisi yetu ni ngodha imetoboka, yani the fact hizi hii yetu ni afuongo imetoboka na iko na skid marks.
Ni afuongo. Ni afuongo mzee.
Eh?
So kuna hiyo nini like Wakenya will thrive and that shows you like ukienda kwa airport kama hiyo, I don't think utaisikia msee yote amesema ati Kenyans are incompetent.
Ah, yeah, yeah.
Unacheki nilimeet wase wengi sana wa Kenya wanawaka hapo.
Yeah. Wakenya hujituma.
Hiyo Wakenya hujituma, so it shows you what we have is a leadership problem.
Hujituma, eh.
Unacheki? So yeah, mi nilienjoy, siwezi wadanganya, nilienjoy na look forward to sisi kuishia. I think tunafaa tu plan next year tuende.
Okay.
Alafu this time sasa tutaenda si watatu, so itakuwa ni kiraya. Because of course kuenda na wife na watu jo walikuwa wananipigisha tu maraundi za mall jo. You guys, nilikuwa natandika ma steps zingine jo, ma 15,000 mani, cause dem anaona hii kitu iko like I like it, then no, I don't like it, then mnaanza kutembea tena, I like it, yeah.
Another one, yeah.
Yeah. You guys, nikiwa Dubai Mall, lakini unajua nama ni the Mall of Dubai, sijui kama Dubai whatever. Kuna Mall of the Emirates na pia kuna Dubai Mall. But anajua fala jo imetoka tu kwa Gucci store. Unajua sasa mimi naiangalia na hii ni fala, alafu nikimseki black.
Oh.
Wacha, si ubaiki vitu za kipumbavu jo. Cause mi mandai, nikiona mandai niko pale niko like hey, hey. Lakini nikikuona na Gucci niko kwenda huko, kuna kitu unaniambia.
Oh. Ah, na hukufika ile area ya Bradley Zoo.
Azizi,
Oh.
Oh, Zam Zam.
usike sikufika jo, Zamzam jo sikufika.
Hukufika Zamzam.
Huko siwezi fika.
You guy, nilikuwa nangoja ufike kwa ile tiger yenye ilikuwa imefungwa na nyororo kwa pole. Ushike kisogo.
Nione tu.
So kitu fani.
Unajua niliona video zote, nikaenda kwani Raya amesahau kuna zoo huko?
Yeah. So huo boy nilikuwa nasema anaitwa huyo Ridhiwani ndiye alikuwa ananipatia story.
Eh?
Ananiambia jo kuna siku moja kipet kishapotea jo. Kishaitokaga jo. Kwa sababu unajua so ziraise ka pets huko. UK kuna pet isha, kulikuwa na nini?
A lion ama ni hiyo leopard?
Ilikuwa tiger.
Tiger. What the hell?
Yeah. At place ili bring to a standstill. Wasona mbwa jo kaeni kwa keja tunaitafuta jo. Ufito ile place ni waliweza kuishika haraka. We try kuimagine vile zimevuruga watu hapa. Chiki hata
Hapa Ronga.
UK unajua hiyo ni different.
I think juzi nikiwa Ronga kuna kitu mtu alidedishwa, si ndio? Kama siko wrong. Ilikuwa ni mtoi.
Juzi last week. Zinazidi kumada wase. La.
Lakini unajua lion compared to size ya lion compared to tiger. Okay, that's child's play. Tiger is a killing machine.
Tiger.
Unajua tiger
Yes, ina go for the jugular.
Ay, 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 ay. Yeah.
ukupiga bite moja, unajua leo inaweza kupiga bite mbili. China kupiga bite moja, iko na mdomo bigi.
Yeah. Alafu hazikuangi friendly.
Unaona vile hapa.
Yeah.
Untamable. Ah, hizo zinakuanga nini zao za killing instinct, eh? Si kama za unajua lion inaweza kaa hivi maybe we are not
Yeah, so
Lion especially kama haiko ubao, kama haiko ubao inaga ubao.
part of, hatuko kwa menu. Hii ingine waga tu just some angry beast.
Yeah. So yeah, so ili ni nice. Nini tena ili stand out? So yeah, mi kitu ili stand out ni wealth.
Okay. Are things cheap? Because nimesikia uko huko saa kwa mall. Are things cheap?
Okay, nikiwa kwa mall I still feel like offer ziko, but two countries still stand out, US na China.
Kuna kuanga na hizo ma offer ama?
Like kama mi sikuwa nimebeba vitu mob nikienda huko 'cause nilikuwa na expect nipate vitu zikiwa affordable, but hazikuwa affordable as US na China. US ilikuwa inabidi nikirudi niko na way nini yangu. Tuko na boy fulani anaitwa Brayo, konaeka na iwe ndio nionekana nitaweza
Kufit more things.
Wow.
kuipitisha through airport.
Okay.
So hiyo na China pia niko sure. UAE ni hivi hivi, because don't forget the extremely rich live there. Like we kumbuka vile nitoka US, nilikama hapa nikabonga juu ati maFerrari na maLamborghini every corner. Yuko pale jo, kuna place fulani inaitwa Habtoor.
Ulibonga tu Tesla.
So hiyo Habtoor apparently hapo ndio Raila upendaga kwenda jo. So hiyo kona ya Habtoor ukichapa hivi ukienda place inaitwa Damac. Damac ndio sasa kwa kisponsor shirts za hizi raya. I think inasemekana hata I think ni from next season ama this season za Chelsea.
Hoteli?
So Damac ni a real estate.
So hao ndio walifika bei.
Yes. Ni a real estate company, yeah?
Okay.
So kabla, so ile area niko naishi, think inaitwa Business Bay. So napitia Habtoor. So hapo Habtoor ndio apparently Raila uaga. Alafu sasa ndio naenda hapo Damac. So hapo nikiwa hapo chini ya Damac ndio niliambia, niko naambia wasee vile nilipata jo Lamborghini, azini Bugatti mbili jo zimefichana. Alafu kulikuwa na moja hapa mbele. Hiyo ndai I don't know inaitwa nini. Iko hapa mbele. Yani nilikuwa zile za this is wealth bana. Yani kwa naambia raia vile hiyo ni country ukiona range. Ukiona range iko na hizi gills. Sijui kama nitazita gills. Kuna hii range za siku hizi ni
Yeah, hapa huku kando, eh.
Hapa mbele.
2022 kwenda juu siku hizi ni U, si ndio? Hizo ni kawaida. Kuona hizi zetu hizi za gills, ukiona mpaka uko like, huyu mtu alikuwa na Range Rover mzee. Because hizi mpya ndo zimejaa.
You guy unasema magari ya kifahari. Kwa hivyo pia ukiwa dere huko basi lazima ukuwe uko fit. Ukigwara Bugatti unaweza. Oh.
Pale lazima ufuate sheria.
Eh?
Pale kuna country tu utafuata sheria.
Because unajua ukiwa na magari ya kifahari lazima uelewe pia madere wako na stress.
Pale kuna mbwa uki break two rules, hata kuna raya tuko tunabebwa na taxi. Wachiki taxi ki overspeed. Wachiki hiyo raya inapatiwa warning, overspeeding, overspeeding. Taxi yenyewe inamwambia an overspeed. Alafu kuna places wakienda ni picha. Alafu inakuwa tukipigwa hiyo picha urushe ile penalty. Hiyo penalty inakuwa at least 400 dirhams. Hiyo ni at least 14K for every offense. So raya zinakuwa rada.
So ukipigwa tu picha mbili ni hivyo, you guy.
Yeah.
Si hata si tuko na kamera. Hey.
Yeah, but hapa si unajua ni corruption tu.
Eyes zetu. Yeah. I don't know the last time do they work? Cause kitambo
Zinafanyaga wera bro. Tuko mbele mzee, huwezi linganisha na UG.
ukipita ulikuwa una feel.
Kama hizi hapa hivi area yenu zo waka bado.
Yeah.
Unaona kaki?
Kuna time ilikuwa inawaka flash hivi ama walitoa.
Ko blink bado.
You blink, eh?
Ayo blink bado. Mtu
Yeah.
Oh.
wangu jo, tuko mbele ya UG na mbali sana. Hizo hata TZ haziko.
Niliona nini so pale Dubs ukiweka nini unaweza acha Kia Maserati kwa bonnet.
Yeah, pale of course sikuwa nayo, but you get vile
Eh.
inakaa tu ni law and order, law and order.
Ni area ya Fafo.
Nacheki. And shida tuko nayo ni a leadership problem. Nakumbuka Ruto alishaisemaga kitu kama hii. But shida tuko nayo ni hizi raya zetu hazionangi the future. Because ukiona the future utajua if people have spending power you're going to make more money.
Okay.
Achiki hizi mashop zetu hizi akina Posh ziko Mombasa Road. Nacheki. Zinakuwaga mostly utapata zinauza hata ndae moja for every sijui what. Niko naambiwa juu ya ndae fulani hapo inaitwa Jetour. Ili ni bamba sana. Hii ni Machinese walikopi Land Rover, eh? Hii ndae niko naambiwa vile ilifika huko juu inafanana na Land Rover, wasi walikuwa wanaibai kabisa. Hii Jetour T2. Wasi walikuwa wanaibai. Vile ilianza kuleta shida, Wachinku walileta tu nini? Walifungua tu nini hapo haraka haraka za kusolve shida za wase.
Oh, yeah.
Kwa siku inabaiwa. Hii gari imejaa kwa streets. Imejaa hiyo gari jo ni tamu jo.
Imejaa kwa streets jo.
Yeah.
Yeah, unacheki vile inafanya hiyo Land Rover mpya.
Okay.
Kana kakarenje.
Mm.
Wachinkujo wataka kujua, walikopi tu.
Ati Jetour. Eh.
The only thing hizi raya zilichange ni lights za nyuma jo.
Sinaona.
Shape ni same.
Ah, lakini wachinku ni bambaga jo mtu wangu.
Hii nda imejaa.
Mm.
Alafu nasikia ni ndege ndani.
Wanaiba design, eh?
Sikuingia lakini nasikia ni ndege.
Eh.
Kwa kitu sasa au chocha nao siku hizi ni dashboard jo. Hiyo nini?
Oh.
Hiyo inaitwa ni console ama
Dashboard inaweza.
Mm.
whatever jo.
Oh.
Nasikia ni serious jo.
Mm.
Oh.
Sikuweza kuicheki. So hii gari
Jetour.
Yo, Jetour.
imejaa huko jo.
Jetour.
Jetour.
Hiyo Jetour.
You guy, na sasa hii ukisema unaileta Kenya ni kama ngapi? Ni bei ya range?
Cause ikikuwa huko ti bila hizi madoido mob za Kenya ni kitu kama 5.1 million. Na huko unajua kuna tax.
Yeah. Mm.
So Kenya by time unaifikisha I think itakuwa 10 million. So jao mafala they'd
10 10. Mm.
Oh, taxi inakuwaga
rather have hizi magari mzeezee kwa barabara. Alafu Kenya tunakuwaga na wajinga wana run country cause bala kuencourage wase wanunue gari mzee, wacha watu waingize gari mpya alafu wa tax. Make the same, cause you'll still make the same tax. Kwa nini unataka ku make tax na gari mzee?
Mm. Because the same way if there's kama
sina haribu environment.
Yeah, hizo mzee zinaharibu environment jo.
juu kama kuna China Square, kama kuna China Square, the moment we start now importing their stuff, hizo tuingie tu hizo ma automobile zao,
Juu kuna zingine jo, eh?
Yeah.
pia watakama alafu wafungue nini, watafungua plants wako mbele.
Ah, wachinku waga wako mbele mbaya. Watafungua moja hapa area kwenyu hapo Kabete.
Mm.
So unatoka tu ule ubai maziwa, unatoka Jetour hapo.
Jetour agathik.
Alafu acha nikienjoy Jetour, sijui kama mmekumbuka hiyo Land Rover nilikuwa nabonga juu yake. Acha nitafute hiyo Land Rover jo.
Yeah.
Si mnajua hii Land Rover Defender mpya?
Eh. Mm.
So alikopi tu. Hakuna hata kitu alichange jo. Hizi raya jo hazicheki jo. Cheki hiyo gari jo.
They can't defend.
Yeah, cheki hiyo nini?
They can't defend their model.
Hiyo gari imejaa kwa barabara. But mimi if it's up to mimi jo,
Oh, ah, yeah.
Mm.
we wase wa
Inaitwaje hiyo guy? Ni Land Rover, si ndio?
hiyo si ni Land Rover Defender eh.
Ah.
Hiyo na Jetour zikipitana hivi,
Oh.
Mm.
kabla uangalie rasa uangalie lights, utafikiri ni gari same.
Mm. Eh.
Utafikiri ni gari same. Zinafanana. Yaani hizi raya za nini jo, but hiyo gari mimi ilinibamba.
Eh.
If it's up to mimi, gari yangu ya kwanza I think itakuwa, yani after all this time
Mm. Yes.
Jetour.
sija drive, itakuwa gari ya China.
Jetour.
China wanafaa kunichotea jo.
I don't know nani.
Hiyo guy, alafu sasa hiyo Jetour ni ya mapetroli ama ni zile tulikuwa tunaongelelea last week?
Mm.
Sasa hiyo nasikia hii niko naona mostly niko naambiwa ni hiyo ya petroli, but niko sure kuna the electric version yake.
Oh. Oh.
So hii ni Jetour T2.
Unajua pale
Hii ilikuwa imenibamba sana ni T2. Kuna zingine ziko kibao.
Anangataa huko prices.
Ah, sio ndio wenye mafuta bro.
Angata huko ni kama so per liter.
'Cause
So, you guys, sio ndio wenye mafuta?
Ni kaa so.
kwani expensive?
Ni kaa so. Unajua lazima bado waipush juu kidogo.
Eh.
I think so sasa sijui kaa so ni ya kila mtu plus nini, but ni kaa so.
Oh, ni kama samaki Kisumu.
Na kitu fani ni kiniuliza nakunga tu ni moja jo.
Oh.
Ni kaa samaki Kisumu. Hiyo chukua tank kabla ilale.
Yeah.
Ila iko na za ovyo.
Zinasikia za ovyo tu hapa, eh?
Yeah, so ike ilinibamba.
Ati hiyo raiko la kushow? Okay. Unajua tulikuenjoy vile tulibonga about sand na your trip nini hii nini yako ya fitness journey.
Ilinibamba sana. Yes. Yes.
Kasema like ukitaka kujua mwaf angalia tu raha yenye ina sunbathe somewhere.
Yeah. My testicles, eh?
Maybe this all this sand cannot go to waste.
Yeah.
Yeah.
Yes. So ilikuwa hivyo.
Yeah.
Alafu kitu moja nilibonga sana juu yake pia ilikuwa ni hizi subonga na raha mingi hapa jo, tuchanuagi jo.
Mm.
You guy could travel na Qatar jo. Ni maisha nywe.
Mm.
Qatar Airways.
Qatar Airways, you guy.
Mm.
Oh.
I think this is the reason hata Arsenal ilichapwa na Qatar Airways. Because mimi ni msee nafaa kutravel na Emirates. Mimi ni msee nafaa kutravel na Emirates na nilikuwa na sifu Qatar Airways.
Yeah, okay.
You guy, ile internet iko pale juu juu.
Oh.
Ukishaikuwa kwa hewa uko tu, yani uko chini mnafanya nini?
You get ungetushtua.
Yani kiwako juu nasoma tu juu Angata Barakoi. Niko hii Barakoi.
You get ungetushtua, man.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa hivyo, like mtoi wangu alikuwa busy akinini, alikuwa na video call makuzo wake
Yeah. Mabeshte wake.
Oh.
Eh.
wawili.
You guy inaweza nirarukia. Unajua mimi naenda tu live you guy. Kama ni 8 hours. You guy mimi niko 8 hours.
8 hours.
Yeah.
Naambia raya za Eastlando nataka muone route ya kwenda.
Started from the bottom, now we're here. Yeah.
Yeah. You're the second person mwenye amesifu Qatar Airways.
Yeah. Qatar Airways, yeah.
Because the first one was anaitwa nani?
Yo Qatar Airways.
Machoji na Manyonyo is.
Eh.
Yeah.
Malcolm.
Yeah.
But sasa yeye hakuingia to specific, so hata akirudi hivi, yeah, I think alibonga juu ya kwenda nayo, but this time akikama alikam na KQ, nakumbuka.
Malcolm. Mm. Kwenda nayo. KQ. Eh? Mm.
So mi Qatar kitu ilikuwa na jazz ni internet, 'cause nakumbuka the first time ile waitumia internet kwa ndege kwa hizo za States, Delta, nacheki.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
So Delta ilikuwa 4 hours into the trip internet inaenda chini. Alafu another thing about Delta ni hauwezi send video, hauwezi send photos. Juga hii ya Qatar unaingia site yoyote juga, hata ukuweka pervert unaweza ingia hata Pornhub
Mm.
Mm.
juga.
Mm.
Oh. You guy Pornhub mkiwa
Yani uliza, yeah, ukiwa hewani jo.
Mm.
30,000.
Yeah, so nakwambia hii ya Qatar ni crazy. So mi of course nilikuwa YouTube nikiwatch, nilikuwa na watch every other time
Mm.
Yeah.
with Eric, hiyo time nikienda.
Mm.
Alafu I think nikirudi pia niliwatch like a few things zile hivyo. Yani internet ni perfect, unaweza ingia Twitter, unaweza ingia, yes, unaweza ingia Twitter, unaweza tweet.
Okay. Ina stream HD. Mm.
Mpaka nilifanya ma speed test. Mimi unajua mimi hufanyaga hizi vitu haraka haraka.
Mm.
So nilifanya raya ma speed test nini, watu wanafikiri Qatar yao hizo wamenilipa, of course hawajanilipa.
Mm.
Alafu hizi raya pia hazijuagi kuchagua. Chagueni watu kama sisi wale watafanya watu wakuwe curious.
Yeah, wale watu 'cause unaona kama wewe.
Mi saizi nimefanya wase wengi watataka kutumia Qatar juu yangu, 'cause niliambia wase juu ya vitu where like hata nikiwa kwa hiyo ndege very few people are using internet, very few.
Yeah. Mm.
Mm.
Like ilikuwa kaka kwa hiyo place kwa tumekaa, ilikuwa mimi, mtoi wangu, kulikuwa na watoi hapo mbele kwa cheki walikuwa wanacheza tu games zao, na nilikuwa niko sure watoi wamesikia kuna internet.
Mm.
Mimi saa hii yangu ni serious design, device zangu zina connect automatically. You get, mi saa hizi nikishia
Hey, you guy uchelewagi nini?
Tuseme hata
Dubai internet ni
Eh.
Prime
automatic.
Eh.
Video inaweza stream HDR.
Yeah.
Mm.
Ah.
Si nilikuwa na download ma Prime Video zile nilikuwa na kwa sasa sikuwa 100% sure 'cause nikienda
Mm.
Mm.
kulikuwa na internet, sikuwa 100% sure nikirudi itakuwa.
Yeah. Mm.
So vile niliingia kwa ndege, ningeingia tu hivi naangalia simu yangu na messages zimeingia, niko like yani automatically.
Mm. Oh, it's connected us successfully.
Eh?
Yeah, 'cause I think inaitwa Oryx Comms, kitu kama hiyo,
Uh-huh.
Ah, yeah.
ili connect automatically.
Mm.
Oh.
Yeah, so hizi hata
So unagetaje hii password nini?
zizi ni nini tu unaingia tu hapo tu una agree terms and conditions,
Ya airports. Mm.
Mm.
alafu unaingia.
Kwani hujaingia Java nini? Ah, mzee, unakunywaga kahawa wapi?
Ni terms and conditions,
Yeah.
Unakunywaga wapi kahawa?
haina password you guy.
Java pia waga hivyo, kunaga password unasema hey, I'm there.
Ah, simtulie, simtulie.
Ugaendelea acha.
Unakubali tu terms and conditions. So yeah, so kalini nice sana.
Okay.
But sasa so yeah, of course unarudi home eventually.
Rolls Royce ulikuwa niambia huko ni kama
Eh.
Rolls Royce ni kaa gari ya kawaida, ni kama Range Kenya.
Oh, ulicheki? Mm, mm, mm,
okay.
Wachukule Range zimejaa Kenya mpaka inafika level Range si Range.
mm. Na vile waga gari
Mm.
Hizi Range za kitambo, hizi ma Range ma 8 year old, tusibonge juu ya Range hizi
kubwa you guy.
Ni ma V8 hapa eh?
za saizi.
Mm.
Mm.
So huko nini ziko kwa wingi sana hizo,
Hiyo Rolls Royce naonaga ikiwa gari kubwa sana. Yaani kwa urefu.
zimejaa
Eh?
Hapa hivi.
kwa barabara.
Eh.
Ah.
Kwa hizo maKullinan, Cullinan ni kile ki SUV tuitu Rolls Royce ya kawaida
Eh. Eh.
Mm.
zimejaa.
Juu ile
Kwanza hizo za kawaida zimejaa design all shapes and sizes, like zingine fancy, zingine
eh, eh. Juu ile ya Cristiano you guy niliona bonnet. Eh.
Iko eh?
Hiyo imejaa.
Hii bonnet ukiwa dere as in
You get into Arab money jo,
Mm.
Eh.
ni different.
Mm.
Mm.
Like kuna wealth hapa nje. Na hii wealth, kitu moja ile one thing you learn about it is ni how leaders waliamua this is what they want. 'Cause pia sitakudanganya, kuna traces of third world zile unaweza feel ukiwa huko. Kuna vitu zile nikiwa States sikufeel, hata nikiwa Netherlands sikufeel. Ile nitaenda kwa ka street niko, haka street kame come from a third world background, najua like akaja developiwa.
Mm. Mm. Inspiration.
Mm.
Mm.
Yes. So kuna places kama hizo, alafu kuna zile places ukiingia juu uko like damn,
Mm.
Mm.
hii ni first world country jo. Tulienda mpaka kwa restaurant fulani inaitwa Pilipili jo.
Mm. Oh, pilipili ni ya Mkenya?
Pilipili ni wase wa TZ.
Mm.
So sijua wife juaga hizo story za kubonga TZ yao. So nilikuwa pale wakala hauongei kama Mkenya we.
Mm.
Wanabonga naye hiyo whatever ya TZ.
Mhm.
Mm.
Yeah, sijui kuifanya. But tulienda place inaitwa Pilipili. So kwa hiyo street ya Pilipili pia ukikuwa hapo, it's a street that it's third worldish, nacheki, but still first world. Sijui kama ina make sense.
Yeah. Mm.
Like of course kuna rules,
Ni kama ile area tulikuwa
Oh.
kuna
tunachanuliwa na umse wa maprecast.
yeah.
Hiyo area yenye kulikuwa na moto.
Alikuwa anasema mahali wasee huishi.
Ilikuwa inaitwa ni Shaja ama whatever.
Manyumba za kifahari huko jo.
Mm.
Jo. Kuna ma neighborhoods zingine uboy jo anaitwa Ridhiwan jo. So alisema tukishia sisi atatupigisha raundi as long as tumempatia enough nini.
Okay.
Tuenda naye, so tunaweza enda na yeye mpaka huko Abu Dhabi na vitu kama hizo.
Heads up.
So I think tunafaa kuiplan for next year.
Okay.
And yeah, mi ili ni nice. That's one of the things. But yeah, so ikabidi kurudi Kenya, na ukirudi Kenya sikudanganyi, kuna kuwaga na hiyo disappointment ya kuwa home na kuona The level of poverty, 'cause hata hizi screens, hizi si screens za kuangalia flight yako jo, kuna ka screen kana hang on to dear life pale.
Mm. Back to Afuong.
Mm. KQ.
Unakoshua tu haka tu kalinunuliwa, utapata kalinunuliwa hata 300K jo, kako tu pale jo kamechoka.
Mm.
Mm.
'Cause me, the first thing naweza do ni pale ma screens kuzichange, like mnakaa pale mko proud, unacheki, change tu vitu kadhaa kadhaa, vitu kama hizi.
Mm.
Kuna hiyo like identification haifai kuwa, unajua si tumiaka ka kamera ka simu jo,
Mm.
Ka webcam.
ka webcam jo ndio tunatumia jo.
Mm.
Pale unafika Dubai, kikamera ni kibigi hivi jo, unakiangalia hivi kiko
Kuidentify.
Mm.
iko nene, we najua wewe. Sinakwambia ni kamera iko, najua wewe, pita tu, tunakujua.
Eh? Ay, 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 ay.
Wacheki, try kumagine ati TZ saa hizi wase wana do the same citizens.
Mm.
Mm.
Si tushapitwa na tumepitwa juu ya akina Ruto na Uhuru. Wajua hizi raya tu, all they think about ni self wealth. Unajua, they never think about our collective wealth.
Self importance. Mm.
So yeah. So hiyo ilikuwa trip yangu. So trip ilienda poa kabisa, and vile naambia wasejo, mtafikiri Qatar wamenilipa, but Qatar Airways is the way to go, man. Iko nene jo.
Iko
Iko nene.
Yeah, but apart from that, of course, sasa nikarudi. So tulifika around 11:40. Of course tukago through system hapa Kenya, ile staff members wameboeka, vitu kaa hizo.
Mm.
By the time tunatoka, I think ilikuwa hapo around ma 1:30. By the time nafika keja, yani okay, by the time nafika keja ni around 1:30. Alafu yeah, siku yangu ikaenda vizuri siku ya kwanza. Alafu sasa on the day tuna shoot the podcast, ndio na receive call kutoka kwa mother jo. So niko zile za "Hello, trip ilikuwa aje? Trip ilikuwa poa, eh." So yeah, niko na kudungia tu kuambia tuko na funeral. Nauliza, "Funeral nini?" Nauliza, "Wewe, wife wa bro wako alidedi." Alafu nauliza, "Alidedi when?" Ati alidedi last week, but hatungekuambia juu ulikuwa na trip.
Mm.
You guy jo, hivyo jo.
Yeah.
Ah, iza iza.
So yeah, kuna bro wangu alipoteza wife.
Iza iza you guy.
Alafu kitu ilikuwa scary na history ya wife wa bro ni alikuwa ati ni zile vitu uza kuwa yeye ni mgonjwa na ujue ni mgonjwa.
Mm.
Does that make sense?
Mm-hmm.
So alikuwa anapendaga kucomplain juu ya extreme tiredness, fatigue, yes, extreme fatigue, but hakuwa anajua ni nini.
Fatigue. Eh? Mm.
So majuzi ndi akaanza kufura. Tunacheki. So hii wiki ile ilikuwa ni travel, akaanza kufura.
Yeah. Mm.
So tunajua ile like mkono ilifura, alafu at some point sura yake ikaanza kufura.
Kufura wapi? Mwili ama miguu? Or limbs?
Alafu saa by time ananini hivyo alikuwa ameenda ocha kwao. So iko ocha kwao, alafu ati ocha kwao apparently maparo wake ni wale wana believe in prayer na vitu kama hizo. So instead of kumpeleka hosi, wakaanza kuitana stori za prayers and what and what.
Mm.
So by the time alikuwa anapelekwa hosi, kapatikana sijui ni liver failure, sijui na vitu kama hizo. Na si ati alikuwa na drink, unajua liver tuna associate na drinking.
Mm.
Alikuwa tu na pre-existing condition.
Yes.
So yeah, huyo dem alienda pamepasiwa na alikuwa dem nini.
Mm.
So yeah, so saa ni from highs to lows.
So what was her name?
So nafaa kuishia, what is it called, man?
Mm.
Wacha ntabana vitu kadhaa, but nafaa kuishia funeral yake sasa on the 13th.
Mm. Mm.
Alafu nakumbuka tunafaa kuenda trip yetu ya Nanyuki on the 11th.
Tarehe 10.
Yeah.
Mm.
So if I condolences
Yeah, man, but it just shows
Tarehe 10.
to your bro and family hiyo, the lady.
you how yes, yeah, it shows you how life is fragile, eh?
Yes.
And off pia niko conflicted. I'm like, should they have told me before I traveled? How would that have affected my trip?
Mm.
Or was it okay for them to wait for me to come back?
Mm. There are those things that are unscripted, unprecedented, and kwanza ikifika hizi stori za nini demise, miu patia watu leeway of how watu wanaiprocess, because inakuanga ni kitu, ukiambiwa they don't know how you react, ama itakudisorient in what way.
Understand? Yeah. Yeah.
Because nakumbuka the same time nililose bro. Caesar alikuwa coast na alikuwa na mtoi wake, alikuwa I think 2 months or something.
Yeah.
So I had to call jamaa wake, kaniambia amemwacha kijani. I'm there like, hotel sasa now how will I break that news, eh? So unajua ule mse anakwambia ni aje, we breaking news ni budangu. Yes, some point there's of course hiyo kulikuwa na urgency, because unajua sasa sisi preparations zetu waga haraka haraka. You're talking about 7 days max.
Yes.
So of course lazima ninge tafuta wasee venye watu wataenda wakae na yeye. So hiyo ni news yenye will disrupt a lot of program, eh? Ya normal day. So yeah, so at least maybe Walikuwa wanataka maybe uenjoy nini yako alafu.
Yeah. So ndio happen, man. Yeah, ni enjoy hiyo whatever.
Yeah.
Alafu even like yesterday, unajua ile una expect sisi umefika hii siku upatiwe news hii siku, wakanipatia that whole day, alafu nikapatiwe news. So yeah, so unajua sasa shida funeral za kijaka vile umesema, it's a whole lot of planning.
Yeah.
So I think your body itakuwa hapo maybe for 3 weeks, I think kwa mortuary at least 3 weeks. Alafu sasa unajua nini za kijaka lazima sijui mfanye hivi mfanye hivi. So na plan kuishia, but I think ndaishia tu siku ya burial.
Yeah.
Yeah, sasa hizi sasa ni kuanza kudeal na hiyo, but inakuonyesha the highs and lows of life. Unajua ile time uko hivi alafu iko hivi, but pia
Yeah. One day uko hivi alafu.
Unakuja unatoka kwa raha unapata ma shida eh.
inakuonyesha appreciate kila siku. 'Cause majuzi nilikuwa nimeenda ocha, niliinteract na huo dem, nilikuwa ni dem wametulia, cheki like hana story mob. So like ungeniambia that a few months later, 'cause nilienda ilikuwa ni early this year, si ndio?
Yeah.
Ama I think ilikuwa early this year ama ilikuwa last year October.
Ilikuwa ni, was it in August or something? Ilikuwa last year because it was before
Oh, ilikuwa last year. Okay.
Rapture Scientists.
Okay.
Because nakumbuka there were things we were kuna vitu tulikuwa tunabonga na simu.
Oh, it was before Rapture Scientist. Yes.
Yeah.
So ungeniambia in less than 6 months, because I think it's 6 months, ama just after 6 months she'd not be around, I would not have believed you. Nacheki.
Yeah.
So it shows you how you can. Alafu pia another thing ile inaonyesha ni for everyone out there, everything that we take for granted, like if all of a sudden you just feel like you have zero energy, just go get checked. Acheki, because basically they didn't know.
Yeah.
Hakuwa anajua ati iko ye ni mgonjwa hivi, na hata vile ilikuwa inachekiwa ndo ilikuwa like hii ni kitu imekuwa ikisumbua nani for. Afu I think pia shida ya madem, it's also their strength. Madem waga na a higher pain threshold than sisi, unajuaga hivyo?
Yeah.
Yeah, madem waga ni, that's what unacheki, usha notice ile time uko married ndio mtu notice. Compare wewe ukiwa na homa na wife wako akiwa na homa.
Yeah, mi niko homa, niko ICU. Niko like, the whole body, yeah, I know.
But cheki wife wako. So now for her, I think because of that and the fact that alikuwa na a young kid, aliweza kunini, alikuwa 'cause ameacha mtu yuko less than a year old.
I think, yeah. Oh, yeah, ulikuwa unaniambia.
Yeah.
That's sad. That's very sad.
Yeah.
Because I think pia diseases, eh? You know, diseases pia siku hizi, they are also trying to survive. Kwa nini, kwa host, eh? So kitambo ulikuwa unapata msee alikuwa anagonjeka inajulikana. Siku hizi unaenda hosi unaambiwa you have stage 4 cancer. Uko like, have they hizi bacteria zishajua ama hii manini mavirus, I don't know, zishajua like ile kitu uzisell off ni pain. So ni ile can we eat you from the inside until it's too late.
Without, yes.
I think ni kama hizo nini zina evolve, cause unajua pia ukichukua dawa unaambiwa ni aje tulimove from these antibiotics cause zishagundua hii, mpaka zinaanza kuform some sort of resistance towards medication.
Resistance.
I think pia hizo zimeanza kuform also nini, kufake symptoms.
Yes.
Ko like, oh, so pain ndio ilikuwa inatuuza, ah, let us make it.
Kuna madawa hata zime expire siku hizi.
Ikue hata hakuna pain.
Zile ma antibiotics za kitambo, ma amoxil, siku hizi hazifanyagi job.
Yeah, cause
Yes.
Zile za kitambo. Ah, siku hizi haziduera. Labda uongeze ma grams eh.
Dosage, grams, unaambiwa sasa from
Kuna time nilienda wakasema ah, zi. Zi nilikuwa nimezoea hizo ma amoxil yeah.
you need a heavier drug. Ah.
Yeah, man. So damn,
So yeah, poleni poleni.
life is for the living, man.
Yeah.
So live it. So yeah, so we still have to do it. So hiyo inaitwa nini?
The whole process.
10th bado tutaenda Nanyuki.
Yeah, if you're in Nanyuki, by the way, if you're a fan of the show.
Yeah, tunaweza goteana hivi. So 10th tunaenda Nanyuki.
Yeah.
Then after Nanyuki I think tarudi Nairobi, alafu sasa ni hepe hivo.
Okay.
So nafikiria sijui niende 2 days nilale one night nirudi, ama niende the same day nirudi. Just so hizo ndio vitu naanza kudebate, like what I should do.
Nini zitapana out tu.
But yeah, but mi kitu naweza ambia watu tu ni out there, man, just get checked. And madem especially, like just talk about your pain, najua, because madem wanakuwaga na hiyo threshold, because muji kompeaga tu na wife, na nilikuwa nafikirigi ni mimi peke yangu, but nanotisigi wife hata kuwe msick aje, she'll still do a lot of stuff compared to me.
Yeah.
Mi nikiwa msick waga nimeenda jo, nakuaga hapo.
Ni kudoze.
Yeah, so na for a very long time I thought that was just me, till niende kwa internet nione hizo ma memes za when the husband is sick versus when the wife is sick. Acheki.
'Cause hata hizi time zao za Za cramping,
Zile maswala za kidemdem.
eh?
Unapataga kanaumia lakini ana maintain.
Yeah.
Si hata tulikuwa tuna enjoy what? Si kama wanaume ni sisi tuna get ball. Tulikuwa tunauliza ati babe leo unataka nini? Jameson.
Yeah, ingekuwa ni hiyo.
Tungekuwa tunapigiza pigiza nini? Tungekuwa tunachapisha raundi zingine unnecessary.
Yeah.
Mademu unajua bodi ya manzi manzee jo, yani imezoea hizo mashida shida za maugonjwa ugonjwa, so anakujaga anazoea.
Yeah, wamezoea nini. But so rest in peace kwake.
Yeah. Yeah.
Yeah, so tukitoka kwa hiyo story, wacha tustick story still na story za madem, eh?
Mm-hmm.
Kuna hii game yetu, hii game tuko saa hizi, hii game ya content creation, eh?
Mm.
Na hii game ya podcasting. Podcasting, like one of the things kuna watu washaniulizaga like kwa nini mupendaga podcasting? Nasemaga naipendaga cause this is a place where unaweza share some of your darkest thoughts, si ndio?
Yeah.
And unaweza kuwa vulnerable, unaweza do all this stuff. But still shida ya podcasting ni kuna time unaweza share some of your thoughts that you are not supposed to share. And I think that's the thing ile imehappen ya kuna uboy anaitwa nani? Uboy anaitwa Mark G.
Mark G.
So Mark G alikuwa anafanya podcast yake, alafu in the process wakaanza kubonga juu ya dem fulani wa side za South Africa anaitwa Mini. I think ni Mini, yeah, Mini Dlamini.
Minute Lamini.
Yes.
Okay.
Unammezea nini?
You know.
So odem inasemekana huko SA inasemekana ye ni kitu kabisa, si ndio?
We social. Eh.
Waga like nika socialite fulani, anapendwa sana.
Yeah. Mm.
So in the process walikuwa nabonga juu ya vile ametoka kukosana na chali yake.
Mm-hmm.
So akibonga juu ya vile amekosa kukosana na chali yake, uboy anaitwa nani, anaitwa Mark G, akaamua kushare thought fulani ile ufai kushare jo. So nilikuwa nataka to check maybe hiyo part kidogo.
Mm. Okay.
Yeah. So wanabonga juu ya nini? So kuna a lot of stuff zile uboy, kuna boy mwingine anasema vile wako kwa line wanangoja kumkatia. So hizo parts zote ni poa, but zote you are trading on dangerous grounds, si ndio?
Mm-hmm.
So I think tutanini, watu wasishtuke, tutaanza conversation ikiwa katikati, but
Yeah, or ya le ba mmale gore le nna ke jele. Lena naja naja.
Bro, I'm telling you, man, there's got to be something wrong with her. Like maybe a coochie smells or something, bro. I'm telling you, bro.
Yeah.
Oh.
so alisema hivyo. So akibonga juu dem akasema kunaweza kuwa kitu wrong na huyu dem, maybe nini yake inanuka. And ukisema kitu kama hii lazima ujue ume open up Pandora's box as you talk about the box, cause haufai.
Mm.
The fact alikuwa anabonga juu ya mtu specific, like uko allowed kubonga juu ya the fact that madem wanaweza kuwa wananuka, unajua hiyo happen, unajua hygiene, yes,
Mm. Unaweza pata mzigo mbaya, unaweza pata
Hiyo
inaweza kuwa nini,
yenye si fresh.
inaeleweka, yeah.
yes. But nikifikiria juu ya hii story specifically, the way naiangalia ni udem amekuwa kiachwa na maboy.
Yeah, so
Kuna so many reasons zinazafanya aachane na maboy. Kuna maboy anaweza kuwa intimidated na beauty yake, so kuna hivyo boy mpaka sasa naenda pakiwa insecure, iko like for my mental health wacha nimwache. Kuna wengine wale wanaweza kuwa umekuwa na yeye alafu ka notice she's not what you thought she was, si ndio? Unajua kuna wale pia ilikuwa tu ni kuna msee hapo aliexplain ni fantasy, na ukisha achieve the fantasy unaachana na yeye, lakini usiongee juu ya nyeti kunuka.
unapata. Mm.
Kwa sasa kitu imeleta backlash. Raya zinasema umse achujwe YouTube.
Ah, iende.
So
Atolewe nini podcast yake hiyo.
yeah, itolewe YouTube. So mnachekiaje hii story?
Mi nimesikiza nini zake, of course. Some of the old deals zenye ashaishare. Back in the days ni kuna raya ilienda ikaondoana hapo nyuma ya studio or something. I think walikuwa na interview kuro fulani. Alafu akaambia boy wangu si upigwe kitu hapo. I think so. Some time back. Yes.
Yes.
Washafanyaga hizo
Ashadu vitu za
Yeah.
utoi.
ajabu.
Yeah.
Asha interview hata manudist, si ndio? Raya zilitokea zikiwa ndethe jo, chali na dem jo.
I think ni boy wake aliambiwa patiwa ka BJ fulani hapo.
Walipewa kabiche?
Yeah, tuseme tukue tuite kanini hapa. Rapcha.
Ni nini mzee unataka kuanza mambo?
Alafu umpatie kanini kagoroka.
Alafu tuambie si Rapcha. Sema Rapcha pia kona kanini kako.
Yeah.
So ilikuwa hivyo. So I thought yeye ni, unajua sasa podcast kama hiyo, I think ni vitu kama hizo zenye zilifanya Nini peak popularity na nini na pia grow fan base yake.
Aha.
Yes.
And at that point yeye unajua ukigrow unapata mafans wako. And then sasa when you grow bigger una get mafans wenye walikuwa brought na fans wako, so generically si wako. Maybe ni kitu, ni topic moja uliguzia wakabambika nayo, they stuck. But sasa now they don't know wewe unatumianga words kama Kajitombe.
Yes. Yes. Yeah.
Una get it? Hajui about Kajitombe, hajui hata iko nene.
Eh. Hawajui kule ilitoka. Eh.
Yes.
Ni statement.
Yeah.
Ni watu wa kukam.
Yes, watu wa kukam and then you are big.
Wamekam, wameanza kuwatch and then wakaona ni kama unakosea kitu kama hiyo umesema.
Yes.
Kwambia dem ananuka.
Yeah.
But you never know, mtu ajuangi until that one day. Until that one day uangushe jina kama hiyo kwa like, eh.
Mm. Ndio utajua watu wanakuwatch.
Yeah, so
Unajua kuna watu wengi wanakuwatch na wamenyamaza.
Yes.
asha interview hata madhake,
Wanangoja kitu kaa hiyo. Mm?
Yes. Sha interview.
alafu akaambiwa ati how he was conceived, eh?
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Oh.
Ti alikuwa one night stand.
Na anabonga vitu zingine za ajabu ajabu pia.
Madhake alikuwa hapo.
Unajua kuuliza madhako stori za Kenda, sio ni serious hiyo guy.
Yeah, walikuwa nabongaga juu ya story.
Mm. Unajua mimi mpaka wa leo jo sio ni kan discuss na madhi hizo story.
Story za who sired you, eh?
Yeah. So sasa tumefika kwa hii level.
Yes.
So hasa wawili inasemekana wako na history, na history yao inasemekana at some point kuna vile Odem alienda pame accuse Mark G.
Mhm.
Kuna kitu Mark G alisema, alafu Odem akaisema vibaya.
Kakuwa mini dramatic.
Unacheki? Yes, ilikuwa in 2021. Yes, 2021. Ilikuwa ni Millie Lamini Jones dragged after calling out Mark G and Jab Jab. Ilikuwa ni msee fulani anaitwa Jab Jab ama Jub Jub. Hii raya ilienda pikiwa jela, haikuwa ati ni raya pia mzuri hii Jub Jub.
Mm.
So hii time ndio wasa wanasema hii beef yao ili stem from hii time. So ilikuwa, I think ilikuwa around ile time ya nini, wasee walikuwa na wanabonga juu ya, I think ni toxic masculinity na vitu kama hizo. So dem ni kali alirukaga kwa hiyo story, alafu akaenda amebonga juu yake. So nikaa huyu msee aliend up akitake personal, alafu akaget opportunity yake akabaki ameirusha. Shida yangu ni moja. Shida yangu ni hii space tuko, lazima ujue hatuplay na the same rules na Americans na vitu kama hao. Au chezaga na rules zingine tofauti from sisi, si ndio? So uboy akirisk hivi ana risk kabisa, cause kuna kitu moja ile Denzel alisemaga and wacha tucheki na nini alienda pa akibonga juu yake after atandike Chris Rock kofi. Will Smith alikuotigi Denzel akilia. Wacha tusikize.
Denzel said to me a few minutes ago, he said, at your highest moment, be careful, that's when the devil comes for you.
Cheki. At your highest moment be careful, that's when the devil comes for you. Nikiangalia story ya Mark G naiangalia hivi. Saizi Mark G ndio uone imefika level wase wanaandika letters wakisema kuwe pulled down, ni cause ashafika huko juu.
Mm.
Na watu wengi kusupport lakini hawakuwagi ready for wewe kufika juu. Sijui kama ina make sense. So everything that can be taken as a joke ukiwa hapa chini will not be taken as a joke ukiwa hapo juu. Ira ya saizi is not just one of the highest earning podcasters in Africa. I think he's the highest earning podcaster in Africa, sindio? But apart from that, he's one of the highest earning podcasters in the world. Kusahau majority ya audience yake ni South Africa. The advertising industry ya South Africa ni different from sisi. Si yetu ati kuna a few ads tunaona ni Glovo, Jumia, ukienda far sana, yes, Safaricom, ukienda far sana, una understand?
Daikin.
Yetu ni watu kidogo, ile yao ni kubwa kabisa.
Yes. Radisson Red.
Yes. So in the process akidu kitu kama hii ana risk for nothing. Alafu kitu ilini surprise na yeye, hii part bado iko YouTube, anafaa kwa saizi washaikata, anafaa kwa
Oh, ajaidondoa?
Hiyo ya nini mali.
washaikata.
Mm.
Yes, anafaa kwa washaitoa cause damage inaweza mletea ni more than.
Mm. Mm.
Cause saizi wasa wanaandika maleta wanasema achujwe.
Mm. Oh, nini story kama ya nini Mr. Lambistic anataka kutolewa YouTube kabisa.
Yes, wasa wanasema anaweza tolewa.
Oh.
Asipojichunga anaweza tolewa.
Ah. Oh, na manzee jo, unajua ikikuja story na sehemu nyeti ya madem, try kuiavoid you guy, sababu kama kuna kitu moja sensitive jo, hata kuna jina maboi hutumia waga na hat madem mbaya, jina mtaro you guy, mu try kuiavoid jo, boy waga wanaiangusha tu Unapata dem amechange kabisa.
Yeah.
Si unajua vile waga wana change.
Mm.
So hiyo nyeti ya madem naonaga tu nikuichorea tu naona.
Alafu ukibonga juu ya specific, unajua ukibonga generally ni one, ukienga for someone specifically, nacheki hapo ndio mistake alimake.
Mm.
Alafu I don't know ni wasee gani wanamhype, 'cause hii ndio the same thing ina happening, watu wanakuhype. Toa tu your part, you lose nothing. Yes, are there people who will have downloaded it, sawa, but we mwenyewe itoe ndio ionyeshe haukuwa out there kunini.
Mm.
'Cause yes, shida ni ye na udem wako na hiyo history, sindio? So in 2021 udem alibaki amesema, "The Mark G and Jub Jub podcast is the most degrading piece of content I wish I never consumed. I couldn't even finish it. You guys should be ashamed of yourselves. Women can't be spoken about like this, and it's not, and it's condoned. Do better."
No, inanikumbusha.
After udem ameandika hivi, wewe na ujinga yako unaenda unasema kitu kama hiyo juu yake. Like, unafikiria nini jo?
Mm.
Umse ana risk so much na ana risk so much 'cause ase wana mhype 'cause saizi yuko successful. Hata kuwa na yeye akianguka jara yeye kuhype tu.
Waga wanakutoka you guy.
Yeah. You guys watafungua podcast zao.
Unajua once ukishatolewa, unajua YouTube pia ni platform ya wase wa US.
Yeah.
So wanaweza amua, unajua wanaweza amua na wewe na wakutoe. Hizo raya zikisha kutoa, sasa wanaanza kuchekelea. Si unajua you guy vile nakuaga.
Yes.
Wanaanza kuchekelea, wewe sijui nini. Wanaanza kukosoa na hao ndio walikuchocha.
Yeah, so ilikuwa ni ini beef yao imekuwa ni 5, ni 4 years in the making.
Mm.
Yes, but sasa tofauti ni 4 years ago wewe ulikuwa unajua Mark G 4 years ago, but saizi sisi wote tunajua Mark G.
Nzi. Yeah.
So that time you had nothing to lose.
Mm.
Right now you have everything to lose. Na usijihype, watu wasikuhype. Mi kitu moja nimekam kujua na raya ziko kwa internet ni hizi raya zitakuhype. Hizi raya zitakuambia, "Buda, tutakuwa na wewe jo mpaka siku ya mwisho."
Mm.
Alafu hiyo time ndo na realize wase utakaga convenience. Convenience ya wacha niingie YouTube, wacha niingie Twitter, wacha niingie. The minute tutaanza kuambia wacha niingie Mark G dot podcast, hizi raya zitakuja.
Mm.
Acheki.
Ukifungua website yako wanakutoka.
Yeah. Alafu watu like hiyo ni kitu moja pia lazima tujue. Hata sisi kama vile tuko hapa saizi, achiki tukibonga juu ya Jetour, tunabonga juu yake ni kaa kitu tuna aspire to have. The minute tutakuwa na Jetour, you guy, a lot of stuff ile susema itakuwa si hivyo. Itakuwa jo siku hizi mnaringa. So umepost tu, I'm at the car wash.
Niko jet.
Ukarako siku hizi unaringa. Wacha tungoje siku utatuwekea inaitwa ni pay bill. So lazima ujue like ukishafika
'Cause lazima uongee hiyo language.
Alafu siku hizi you guy wote ni kama wako hivyo.
Mm.
Wanasema tu story ya paybill. Hata ukisema tu kitu kidogo unasikia ngoja watu kaa wewe ndio mnawekaga paybill kwa unashinda sasa you guy hizi imetoka.
Yeah, unashindwa imetoka wapi? Yeah, imetoka wapi?
So, si pia unajua kitambo tulikuwa nasema si ni raya za kawaida, but kuna raya ilikuwa tunakumbuka kuna raya ilisema ati, oh, mnaulizwa ati nini nini ati juu mshakuwa maceleb sijui uko like buda.
Nyesi maceleb.
Hata kuna raia imenitolea hiyo juzi.
Ulichekiwa fala?
Ameniambia Rapcha kutoka wamegeto wamekuwa na za ovyo. Haya, usituambie. Unajua ilikuwa Twitter. Nikaamua kuichorea. Nitaka kuiambia buda niko Kawangware lakini niko unajua kuna raia waga zinaangalia hata ukiona jako mpya zinasema mwafu liomoka.
Mm.
Unajua hizo raia.
Yeah.
Yeah.
Hata njumu mpya unaweza vaa njumu mpya hii pita hapo Githaiga usikie hii ndio liamoka, ni kiatu nimenunua.
Yeah. Oh, ni Gathega, si Githega.
Au ni Githaiga?
Githega ni area ingine.
Oh.
But I think we think kitu yote, kitu moja tunasema, like in
Yeah.
Yeah.
the environment tunaishi, don't go for people, individuals. Alafu pia at some point always think about what you have to lose.
Mm.
So mse kama Mark G wasota mchocha, but hiyo do niko sure na make na YouTube haimake na Spotify. Kumbuka Snoop akilia juu ya Spotify, nakumbuka.
Mm.
Akina Spotify wakipatiana hizi deals wanapatia kina Shannon Sharpe, hawapatia ni Africa, najua hivyo, wanapatiana huko kwao.
Mm.
Sisi hawana shughuli na sisi, 'cause Shannon Sharpe unakumbuka ile interview yake, si the most watched podcast ile yake na Katt Williams, wacheki.
Yeah, ile ya nani? Ya Katt Williams, yeah.
So wakideal na yeye si vile wanadeal na sisi.
Mm.
So ye mwenyewe lazima saizi ajichunge. Hiyo story ya Denzel hiyo, when you are at your highest moment, that's when the devil comes for you, inaonyesha that's when the bullshit comes, sindio?
Mm.
So we mwenyewe lazima ujichunge. Muku mna discuss dem ameachwa na chali, watu wachana for very many reasons. Kuna time ingine kwa tu hamko compatible, unajua hivyo.
Unaweza kuwa dem ni mzuri, boy ni mzuri, lakini hakuna compatibility. Vitu mnachukuaga as funny si funny kwake, vitu mnachukua as what si what. Wewe unapenda
Kitu anaweza tolerate na ama kitu yeye anaweza, wewe unaweza tolerate.
Mm. Mm.
Maybe it's not
haizi tolerate. Yes.
Mm.
think yeah.
Yeah, so hiyo raya ina risk unga jo design ingine, alafu I think amejisurround na my yes men, so my yes men hawamwambii vile ana risk unga. Nacheki inakuwaga very dangerous thing. I think nani niliona, I think ni huyu msee anaitwa Stephen A. Smith, nilichekia kibonga juu ya watu kusurroundiwa na yes men. I don't know kama alikuwa anabonga juu ya Shannon Sharpe specifically, but alibonga juu ya the dangers of yes men, because yes men hakuambiagi when you are wrong, and sisi wote make mistake.
Mm.
Ukimake mistake ni poa mboje buda jo, tulia jo, hapo hapa sawa, tulishaisema, wacha tuitoe. Wachikienda tu pale muitoe hiyo part na hata muissue apology, muapologize. Kuna hii fala moja inaitwa Academics, ili survive kitu kama mimi sikuwa na expect ita survive. Ili make mistake jo, ilikuwa inabonga na mtoi boy, afu ikaanza kumuuliza kama ameanza kuget madem. Sasa akamuuliza jo, wewe ni you're an adult, unabongaje na mtoi juu ya ngono? Hufai kubonga, wewe si paro wake. Unacheki ira ya ili jump in front of nini na ika apologize, ika unajihumble, unacheki like nime make mistake. So ira ya I hope ita survive, but akiendelea saizi anafaa kujua ana nini on thin ice. But the fact that hiyo video bado iko up, maybe pia sitasema mengi.
Maybe
Yes, wacha tuende kwa Shannon Sharpe.
okay.
So ira ya kawaida inaitwa Shannon Sharpe. Nilibonga vitu mbili tatu juu yake. Nyinyi mnachekiaje hii story? So ira ya saizi iko 56, eh?
Mm.
But kikuwa 54 ilianza kudate dem yuko 19.
Mm.
Ukiwa 54 dem yuko 19.
Mm.
As in, ni sawa, ako hata kuna time nani, kuna time tulikuwa na Kibe hapa akasema atakuwa pale Huduma Center ukiclock 18 hakuna kitu.
Yeah.
But I think kuna hiyo moral decency. Nacheki like wewe you've known too much over the years.
Yes.
Huyu ni msee bado she still has to experience life na nini. So yes, on paper ako legit kila kitu, but it just looks wewe ndio una take advantage. Nacheki wewe ndio una try kum blackmail by the experience that you have. Unajua, cause the thing is wewe uko na that emotional maturity. Unajua zile vitu, ule kitu unaweza mwambia blackmail, unaweza mput in a situation yenye hawezi jitoa. Cause unajua una mtrap. Unajua kuna time hata kwa, oh, she will not say no to you to most of your advances because unajua what she thinks. So utakusha enda like 5 steps mbele yake. Plus inakaaje, that's your daughter. 54 and 19.
Yes.
Hiyo ni age difference ya 30, 35 ama? Yes, 35. Yeah, 35. You should be playing father figure. Hata kumwambia
Like hiyo ni basically wewe kukatia dem hajazaliwa saizi.
Mm.
exactly.
Mm.
What ni thrill gani yenye that inaweza kuwa weird. Ni thrill gani hiyo natafuta hapo?
Alafu nisataka kujua dota wake mwenyewe iko how old, 'cause musemaga hiyo sitaki hiyo design pia unakatia dem same age na mtoi wako. Unacheki like I feel like
Yes, unakaa weird. Juu hata pia wewe tuseme if you have a daughter then utamuintroduce kwa Shannon Sharpe.
Mm.
yeah.
Mm.
Hey.
Anakaa ni serious. Si alimrokota OnlyFans.
One thing about Shannon is not sharp.
Mm. Mm.
Yeah. Okay, skiza.
Because
Yeah.
Shannon Sharpe has 3 daughters, eh?
unaweza tuseme yeah.
And one son, Kiari. His eldest daughter iko 32 years old. Alafu hao ingine nilikuwa nataka kujua ages zao. So eldest daughter yake iko 32. So basically alikuwa nakatia mtoi yuko less than age ya mtoi wake.
Almost half the age. Because in 6 years time is
Like
Mm.
ni just 6 years akuwe ni half age ya daughter yake, si ndio?
Mm.
yes.
Damn man. Huyu msee unaweza mtrust aje na leave alone nini?
Shannon Sharpe.
Because unajua hata unajua
Na vile nilimcheki na Katt Williams nilikuwa nimemlike mtu wangu. Mm.
shida ni
Yes.
Mm.
yes, you can't rule out whatever he does ni unajua is
Alafu Kaylee Sharpe ni 30 years old, the second born.
Mm.
Alafu Kiari Sharpe ni 32. Ule wa kwanza alikuwa? So Kiari Sharpe ni 32, Kaylee ni 30, alafu kulikuwa na mwingine pia I think alikuwa 32 bado.
Hata
Na huyo mwingine pia Kayla ni
Oh. Hata Kiari ajichu.
Yes. So ilikuwa na 32 year olds,
Kiari ajichunge tu. Asionyeshe budake mali yake.
Kiari ya Kairada.
32 year olds wawili na 30 year old moja.
Eh. Mm.
Alafu we mwenyewe unakatia mtoi yuko 19.
Mm.
So ni dem hata uwezi peleka next to watoi wako, 'cause even a 32 year old can barely have a conversation with a 19 year old, unacheki, 'cause life experience na everything.
Mm. Mm.
Alafu apart from that, una risk generational wealth. Kitu walikuwa nafanya hii ngono inaitwa BDSM, unajua hii stori za
Ah,
Oh.
kunyongana.
mi nilisikia audio, nilisikia audio yake ilikuwa kwa TikTok.
Hizo where are the whips?
Yes.
"I'm going to choke you." Alikuwa watu hizo.
Yeah.
Mm.
"You will see fire." Nikaona zake kumbe ni zile mbaya mbaya.
No, hizi za Kenya. You'll see fire.
Do you see fire? Wewe si ulikuwa ushaekwa chain, eh?
Hiyo ni yako hiyo.
You guy, kuna maaudio mingi. Hiyo raia ilikuwa inatuma ma voice note.
Mm.
Ilikuwa inatumia huo dem ma voice note.
Hiyo mse ni fala jo, ni
Eh?
Mm.
fala kabisa. Like mi siwezi understand kile nini. Kuna the funny thing ni kwa ile show alifanya na Katt Williams. Katt Williams alimwambia hiyo, alijoke hiyo story ya akiona dem white yo hepa. Mupongaga sana juu ya racism hapa, na kuna raya mob sana waga zina react.
Kwani US hawatambuagi do? Sio?
See, ile kitu happen, any situation where kuna dem white na msem black, au believigi dem white, understand?
Yeah.
Oh.
So lazima ujue.
Kwa hivyo do yake itafanya job.
Yes. So lazima ujue udem, 'cause usisahau for a very long time black men wamekuwa inakuanga ni hypersexualized, sindio? So unapataga situation kama huu mtoi alikuwa anaitwa Emmett Till. Emmett Till alikuwa mtoi yuko 14 years old, sindio? Inasemekana aliwhistle kwa dem white, which he didn't do. Alienda pa amepigwa mpaka madhake alisema umtoi asizikwe kwa closed casket, wacha kila mtu aone the power of hate, sindio?
Mm. Mm. Sasa kuna ref yeah.
So you're coming from this background. Hii raya ikuna kuna time wasee kwa podcast walimuenjoy, "You need to date your age." Ulicheck your clip akikoleke, "No, what about date your age?
Mm.
What about date your wage?" Which wage? Udem alikuwa OnlyFans. Siku ubaya, but z uni dem si tushona nyeti zake. So kwa nini unatutishia?
Oh, alikuwa poko hiyo style.
Udem ni dem wa OnlyFans jo.
Oh.
Yeah jo.
Nikapoko.
So ati kuna zina joke that you are not her only fan, she has others.
She has others.
Oh.
Hey, Joe.
But I mean, but hata tukitoa stori zake za OnlyFans, mi saizi niko nenda kuchapaka 45 this year. Staki story yote na dem iko 19, staki, nacheki.
'Cause hiyo ni tunabonga about 19.
Alafu yes.
So if you come kama unaweza tolerate 19 in public, inaweza kuwa pia unanyemelea 17.
Yeah. Ama uko kwa hiyo territory, unaweza jipata even unknowingly, unaweza jipata like, don't go there.
'Cause uko kwa hiyo territory. Yeah. 'Cause dem ako 19 anaroll na mabeshte wake wa what age?
Wako 17 hapo 18.
I think kuna joke fulani classic joke ya Monique. Monique kusemaga ati the older una get, nini hiyo ilikuwa Monique, I think ilikuwa Chandelier Status. What is Chandelier Status ya Somoa?
Mm.
Ilikuwa nini, a female black comedian alimekigile joke ya unafaa kudate dem atajua early signs za stroke. I think ilikuwa Somoa.
I think some more.
Ilikuwa Somoa. Yeah, ati dem atacheki, umeanza nini, alafu aseme call 911
Umeanza kutetea.
Yeah.
'cause anajua. But dem young atafikiri unacheza,
Eh?
Mm.
alafu dedi, acheki.
Yeah.
So I feel like umse amerisk so much.
Unasikia rap.
Alafu the fact that amerisk, yeah jo, amerisk wealth jo ya kina ni Keila Kiari and
Eh.
Kiari, eh.
someone.
Eh, you guy Kiari akairada.
Kwanza Kiari anamhurumia.
Kiari unajua haezi enda kwa budake amwambia this is my girlfriend.
Eh.
Yeah.
Oh man, I wish I was you, son.
Yeah, hiyo raya,
Utaona? Ata feel some type of yeah.
Kiari ndiye ako 30.
yeah, amerisk sana jo la.
No. Oh.
Mm. Yes.
Alafu mi nashindwa na hii fascination ya ngono. Mimi kitu moja juu yangu, I think nilispend mi unajua mi nikikaa chini na my peers waga nakaa fala, 'cause my peers ni raya ziko na Land Karen, kuna my peers zingine zinaendesha malexus, nacheki. Mimi jo guy bado mi natembea jo, 'cause my 20s nilitumia nikifanya ngono.
Na ulikuwa na PS mwenyewe.
Yes, so ngono inijazigi vile kuna nijaz kitambo. Like saizi kumbuka Ian unanijua, Ian alikuwa ananijuaga sana.
Yeah. Mm.
Try kumagine ningetoka Dubai, ningekamna nisibonge jua mademu wa Dubai vile wanakaa, ningekosa kusema.
Mm. You guy. Unacheki vile unaona hiyo nini?
Eh, eh,
Unaona hiyo wifi?
eh.
Eh? Iko like, dude, Can't believe the amount of women streaming in this plane, man.
Yeah.
Am I going to get like, yeah.
Hiyo ingekuwa mimi.
Ingekuwa na stream tu madem vile wana nini.
Ingekuwa mimi jo.
Akaniambia
Mimi saizi jo, mi hata ukiniuliza madem niliona wasupu huko, dem niliona iko na rasa, sikumbuki. Mi kazi yangu pale ilikuwa tu kuangalia wealth jo. Nilikuwa tu, hey, ni pesa mnatengeneza pesa watu.
Kuangalia ulikuwa unaangalia tu rasa ya Jetua.
Like yeah, so yeah, akina Jetua.
Jetoa.
So ndo nashindwa na Shannon Sharpe uko 54 bado nafuatilia nyeti nika uko 20 jo.
Ay, ay, ay.
Like what are we doing here bana? Like hii raya sasa imerisk everything. Unajua hivyo? Imerisk everything. Tayari ESPN washaiambia jo kaa kando jo. Hii kesi ikiendelea. Alafu apart from that unaenda kunyonga dem mwai ati mnafanya ngono. Mimi nikiwa na dose kunyongi. Ai, unataka nikunyonge? So wacha tuwakishe kamera, alafu kwa kamera tukishawasha niko sikunyongi. Na naishia. Sitaki stories zozote. Ila ilikuwa set up. Ikuwe naambia huyu dem vile inamnyonga sijui nini, ati BDSM. BDSM archiet. Ah, zicho. Wewe ushaikuwa na dem ukataka ukasikia kumnyonga?
I see.
Ya kazi gani?
Zi. Hata kuniambia ni
Kuna vile naionaga kwa mtandao. The first time niliona Twitter na nikajiuliza Gen Z ni ngono gani wanafanya, because hii ngono ya kunyongana, because ni dem niliona ameiandika kwa Twitter, I like a man who chokes me. Nikashindwa hizi ni gani, because mimi najielewa, ukiwa pale you guy ni kusweat tu you guy, hakuna
Nini?
Yeah, hakuna story mingi.
kunyongana, hakuna kunyongana.
Ni autoerotic asphyxiation, eh?
So nikajua kumbe ni kitu imekuwa ikiendelea ya kunyongana shingo.
Yeah.
So sikufuatilia sana, but niliona kuna raya zimecomment hapo chini, yes, tell me locations. Unajua hizo vitu vile zokuaga, pin location, I want to choke you, unajua vitu kama hizo ilikuwa kwa Twitter.
Yes.
So ndio nikaanza kuona ngono ile watu wana have siku hizi, si kama
Hata hizi mark za nini? Eh.
But
enzi zetu, si
Pia hata
sasa we like mi
kama enzi zetu.
nini, hata hizi mastori za hickeys.
kitu nanikatia ni
Eh.
Hiki ni gani?
Ujue hiki? Hiki si ni zenye unajua ni uki nini, uki pinch skin yako sana. By the time unaachilia ama uibite.
Oh, hiki.
Eh, ujiachiwa hiki rapture.
Aya. Mi jo, unajua hata hizi makis, unaambia demu ukionekana nataka kuuma lips, naambia madam, mi nafanya podcast na hii sura yangu
Eh.
I need my lips, eh?
So hiyo inaweza kurarukia.
Unajua kuna zingine kuna
Na inaweza kurarukia baadaye.
ya kuumwa.
'Cause sasa unaona hizo zitaka hizo ni marks. Ulikuwa una inflict pain.
Oh.
Yeah.
Oh, ya sasa ni pain ndio unadai.
Jamaa anaweza geuziwa anyhow, hata kama ilikuwa ni consensual. Unaweza geuziwa any minute. Any minute.
Juu nilikuwa naangalia Shannon Sharpe vile.
Itan
Unajua ako na body big.
ni masculine.
Unacheki vile ako na body big?
Kwanza first of all jina yake.
Yeah, iko na body big.
Nilimchekia hapo na Katt Williams. Katt Williams alikuwa anakaa mtoi.
Yeah, hiyo raia hata sisi tukikaa chini na yeye hivi ni msembigi.
So
That's why lakini alafu hiyo kitu moja ili ukiwa majuu, ukiwa black and successful, inasemekanaga jo chunga sana mademu wa lami. Cause first of all, like unless msign prenup, unaweza enda na half your wealth, eh? Atikiraya ka Dr. Umar, unajua ile raya? Inaitanga snow bunnies. Haitakagi story zao. Haitakagi, unajua vile tu wa white na snow ni white, eh? So inaitaka yeah.
Hata sina
So unajua vile kuna summer bunnies. Sasa ni snow bunnies.
Yeah.
So haitakagi story zao. But mimi kile si understand ni uko na watoi watatu. Hawa watoi watatu wana need wealth yako. Unajua generation, this is how you create generational wealth. Unairisk yote juu ya ngono. Nacheki. And hizi ni tabia zile muona zikihappen hapa Kenya. Yule unapata msee amefika so high that the only way unaweza go ni down. Nacheki. Unajua msee kama hata tusiende far, msee kama Olunga, kuna situations Olunga hafai kujiweka. 'Cause Olunga si sisi. Nacheki. Olunga hata tuseme place kama akiwa Qatar, kuna places Olunga hafai kuenda ile wa Kenya huenda. 'Cause when you Olunga,
Kutafuta exotic breeds, eh?
unacheki, you have everything to lose when you Olunga. Kuna a point where the only direction ni down. Sisi we still have up. Unajua hivyo? Si tukiangalia juu kuna juu. Kuna raya zikiangalia juu ashafika juu. The only direction ni chini.
Kuna raia ziko penthouse.
Na raya zina kungoja.
Shano, bado anacheza hiyo game ama?
Ah, ni retired.
Zizi alisha retire. Ni Hall of Famer, yeye na bro yake.
Hiyo game ya
Wako kwa Hall of Fame ya NFL. Ni raya ilikuwa hatari kabisa. So hata majuzi history yake ilikuwa Majuzi amepatiwa deal ya $100 million. Sikia hiyo deal jo. So akienda tu kuisign, ndio hii lawsuit ikakuja jo. Yeah. Lawsuit ikakuja haraka sana.
Sikia 100 damn.
Yeah. Alafu ati inasemekana yeye mwenyewe aliofa huyo dem 10 million jo. Dem akasema zi jo. Anataka 50 you guy. For the
Oh, hiyo 50 ilikuwa kisiri ama hiyo kikotini?
zi dem anadai 50 kotini, yeah.
Kikotini ama kisirisiri? Oh.
You dem ni
Oh,
Kumbuka pia nani?
sharp.
kwa hivyo alikuwa anamjenga 10 kichini ya maji.
Yeah. Kumbuka Jonathan Majors.
Oh. Oh.
Jonathan Majors pia mnakumbuka? Ira ya sijui kama mnaijua. Mnajua Majors? Wacha nionyeshe ira ya. Ira ya ilikuwa on the up and up jo. Career inaenda juu kabisa. Akaamua aanze kumess na dem lami. Ira ya kuna mpaka video yake akihepa dem lami jo. Bado alidrop hiyo Hollywood. Achana mademu wa lami jo.
Oh, ni ule wa Marvel.
Kweni kama mimi jo.
Ni ule wa Marvel.
Yeah. You get me, unajua siwezi bring you na dem lami chini. The only person that bring you na dem lami hapa sinajua nani nani.
Najua, najua.
You guys.
Najua. Unajua mademo lami,
You guy. You guy niki make it.
mimi najua hata nikiwa
Just get prepared na lawsuit. You guy nikiona, I think ni kama tunaenda hapo juu.
Huyu ni Jonathan Majors. Kulikuwa na video ya Majors alikosana dem lami.
Nambo you get
Sikiza. Amekosana dem lami. Akaanza kuhepa. Kuna video CCTV akihepa. Dem lami amemfuata. Iraya bado ilipatikana.
Guilty.
Guilt.
Yeah.
Ati alihepa too much.
Cause I think kwa wale walami wanashindwa, wewe ni nani unachiseti sehemu nyeti yako ndani ya mdemu wetu? Wewe ni nani?
Yeah.
Yeah. So hiyo ni Majors jo. So hizi story zenyu mi unajua au jiteteaga?
Na mbona wakati yagi madem ma blacks na vile waga mavitu jo. Wajamu naga tu blacks waga tu vitu mbaya.
But au semaga au manini unajua wanakuwaga na hizo, kuna vile walikama wakakuwa na attitude fulani, unajua wanakuwaga na za ovyo zile sasa wana feel ni kama hawa need kudeal nazo.
Zao viaje?
I think ikikam to history ya nini ya like the new wave ya anti masculinity, inasemekana kama mademu wa black wali embrace hata kushinda mademu wa white, unajua hivyo? So like ma blacks wanakuwaga more liberal than whites, eh? So whites wako more conservative, so it's easier kupata dem mlami ule ata submit in quotes than dem black. So juu hiyo wave sasa ndio inafanyaga mafala kama hao wanajidanganya waende watafute dem lami. Kuna mademu walami wazuri of course wako, unajua like kila nini iko, but ukishafika hii level unajua ukiwa we ni raia ya kawaida na dem ni yes, na dem ni wa kawaida, mkiwa same level hiyo kubuild mna build pamoja, si ndio?
Yeah, unaangalia what you have to lose, yes.
Lakini ikikuwa wewe tayari ushafika pale juu, alafu sasa ndio unaingiza kadem kamlami, au itakuwa ni shida.
Plus ni
Kamekuja sababu ya do.
Yeah.
nchi zenye lawsuit tunabuy kwa nini zinatembea kama mara moja jo. Yeah. Unajua tena unaangalia pia judicial process iko aje.
Yeah.
Sinaangalia juu sheno kwanza vile nilisikia.
Yeah. Jura ya mop hapa Kenya zinafaa kuwa ndani. Yeah,
Yeah, I'm gonna choke you. Lakini Kenya hatuko huko. Kenya hakunaga machoking.
inaponganga tu about hivi hizi nakwambia
Kenya ngono ni ngono tu.
Hizo ziko pia.
tu pia any kind of assault. Like kuna
Kenya watu wanapeana manyaunyo.
zi nasema tu any type of assault yenye unachekinga sijui umejam, umefurusha dem, umempeleka nje, umemdrag na nywele.
Oh, unasema physical nini?
Yeah, pia unafaa uangalie like rates za raya nini, raya men kama wewe kuwekwa ndani juu ya ngori zingine ziko pale US.
Yeah.
It's
Yeah, lakini kile tunatry kusema ni stay safe out there
Yeah.
stay in your lane, man.
jo, but pia stay in your lane.
Yeah.
Alafu hii ina go out pia to us wako high, super successful, akina Olunga, akina Wanyama, nacheki na pia ma musicians. Kuna ma musicians washafika levels zingine, nacheki that the only direction wanaenda ni chini, unajua hivyo.
Yeah.
Na hao ndio tu sawa, lazima wakuwe rada kila pahali, like everything wanafanya wako rada, cause hiyo design ya Denzel ukiwa pale juu, that's when the devil comes for you. But hii ya Shannon Sharpe inaniudhi more than ya Mark G, cause Mark G unajua is a younger dude, eh? So Mark G naeza understand akimake mistakes kadhaa. Unachiki hiyo ilikuwa tu line moja that was very distasteful, ile alikuwa ana revenge kitu ili happen 4 years ago, si ndio?
Yeah.
Shannon Sharpe, watoi wako una risk wealth ya watoi wako juu ya ngono. Tafuta dem age yako jo, na kama si dem age yako, tafuta dem iko kwa industry yako ule ni mzee. Tafuta tu na mamadha wazee, hao watajua signs za stroke, unacheki? Alafu hao mamadha wazee hata ukiwapatia ile 1 minute, unacheki ile ilitandikaga ule dem mwingine 1 minute, wata understand jo. Dem iko 19, dem iko 19 anataka uende
You guy ni Hall of Fame. You
Ndio.
jo.
Halle Berry amedivorciwa juzi, achukue Halle Berry.
I think Aleberi waga na raha yake fulani. Kuna raha yake, yeah.
Oh, ako na raya.
Kuna raha walipata nayo ile.
Oh. Oh, niliacha amedivorce.
I think wote wawili wanakuwaga mapointi, so wanasikizana.
Oh, Aleberi niliacha amedivorce. Angemchukua hiyo time alidivorciwa you guy.
Yeah, but kila mtu acheze lane yao. Mi hiyo sioni kama nitaikuwa ever fascinated ati kuwa na dem young hivyo jo. Yeah. Saizi nataka dem wa 19, tunaongea juu ya nini? Tunaongea juu ya nini?
Hey, sahi ungeambiwa ati like, hey, ungengoja hapa hivi tuende sahi lazima kuwe na bash fulani yenye ni Labor Eve.
Umetoka Dubs.
Yeah. Hapo sijui tutakuwa tukibonga juu ya nini jo. Yeah.
You're not doing dying tonight. Go like, eh.
Yeah. But another story imekuwa ikimake headlines hapa Kenya ni history ya ni Barikoi Angata ama ni Barikoi Angata.
Ni Angata, eh? Naona ni Angata Angata.
Ah, Angata Barikoi.
Yeah. So Barikoi inasemekana kuna hii land, eh? And hii land inasemekana inatrai kugrabiwa na kuna watu according to hao inatrai kugrabiwa na either mabeste wa Ruto ama Ruto mwenyewe pia iko involved. And every time tunabonga juu ya story kama hizi, waga ina hurt feelings zangu, 'cause it shows you how much tuko as a country that when a land grabbing case shows up, the first person to suspect is the president of the Republic of Kenya. Do you know how bad that is? Najua hivyo.
Yeah.
Like the first suspect ilikuwa ni Ruto anataka hii land. Tukitoka kwa Ruto ikasemekana ni mabeste wa Ruto.
Ah, nilisikia wanatajwa wote, walitajwa wote.
Ikakuwa ukataja kina Cheruiyot, Aaron Cheruiyot.
Cheruiyot, Murkomen, waliwataja wote.
Yes, so mnafeel nini juu because story yenyewe ni a 6000 acre, ni 6000 acre land dispute in Angata Barikoi Kilgoris, sindio?
Okay.
So far kuna wasekobole washadedishwa na makarao, alafu pia inasemekana hao wenyewe pia walikuwa na retaliate, so ilifika level mpaka hao wenyewe wana threaten makarao wako zile za iko nene kaende kaende.
Unajua hizo ni crimes against humanity. Because if you render someone homeless,
Yes.
na that's a basic need. I think hiyo ni ngori ya possible alienation. Ama ni?
Hapana, ni ile ngori Ruto alikuwa nayo ngori ya ICC.
Yes, exactly.
Mass deportation.
Mass deportation, hizo ngori za alienation.
Because sasa hiyo land kuna familia, kuna makaburi. Unajua the reason why watu watakai kutoka inaweza kuwa maybe watu wenye wamededi nusu. Unaona, mmewazika pale wo, and then unasikia land ni ya gava.
No, hata before tufike hapo, kama land yenu ni yenu, you're not supposed to be displaced in any way.
Si ndio? Mnaambiwaga mjipe shughuli.
Msi afai kuangalia aone me I'm more deserving to be in that space more than you.
Yes.
So fanya hivi, we toka uishie. And then the fact that these are nomadic people, unajua huenda au ndio hutafuta greener pastures physically, literally.
Alafu unajua ni Narok, si ni area ya Narok, na Narok si unajua imeshikana na TZ.
Ni Narok. So yes, and I think yes, and I think pia because of grazing there is no need for fencing.
So waga wanavuka mpaka ile maene.
So utashinda ukirukisha ng'ombe fence. So I think most of those lands, they have markings to know sisi we are from here, si clan yetu ni from here to here. Unapata they are preying on their way of life. Unacheki? So for a president, kwa yeye ati yeye anafaa kuwa ati a unifying symbol of the nation. It would be so sad alipata poor people and then akitoka ataacha you're poor and you're a squatter. Yeah. So anakuacha poor na homeless.
Alafu sasa ulichekia mabuda imefika level au wenyewe wana threaten gava.
Yeah.
Ulicheki vile walikuwa wanasema that mkiendelea kutu nini pia sisi tuta
Wako up in arms. Wako up in arms.
Hey, you guy, kwanza kulikuwa na mmoja TikTok.
retaliate.
Manzi alikuwa asema live, jo nilimwona ako na mkuki. Ni mda huo. Asa mimi nasema ule mtu atakanyaga pande hii yangu. Unajua wanachukua land bigi. So hata makarao, sijui kama au makarao watafanya nini you guy. Unajua ku guard 6000 acres hata sijui ni makarao wangapi unahitaji.
Yes.
Because walikuwa wanakuja na makarao hii side, unapata ile side nyingine wanasema hata asikanyage pande hii.
Hiyo ni battalion.
Sasa wanamaliza kupiga wale wa ile side and then wakuja hii side. So kuna mbanga mmoja alipigwa mshale, unajua ulimcheki mshale ya kichwa.
Eh.
Raya zilikuwa zinasema mwenye anadea kukanyaga kwa shamba yake ni mshale.
Of course, yes.
Unapata raya zilikuwa zinatembea na mshale zile za wanagad, unajua ni hiyo area, I think ni community land, si ndio you guy? So ni yao wakiwa wote kama sijui ni clans ama whatever. So kuna wale wa madha niliona wamelemewa wanajitoa, lakini maboy sababu Wamasai wanakuwa na mamoran, sio wamezea wale maboi wa young. So maboi ndio wako na hizo mamshale.
Yeah.
No, ilikuwa painful cause also the nini, makarao walitumia excessive force. Kuna raya zilipasuliwa kichwa. Think ni ndio maana hata si nani Kanja alikuwa hiyo area.
Ah.
Yeah. Yeah, it was that serious.
Yeah, nicheki wakimtishia.
Walikuwa cause walikuwa nyinyi ni mnafaa, nyinyi ni serikali, mnatengeneza title alafu mnaenda mnatengeneza ingine kwa ofisi.
Ingine.
Yeah.
Nyinyi mnatuachia hii, mnatuambia yetu ni fake.
Alafu mnakuja mnatu.
And then now mnatuua.
Ah. Mazee
Kwanza kuna msee alikuwa anasema ati serikali ni ya hii ya Samoei na ni mtu wetu.
Yeah, nicheki.
Na anatumaliza eh.
Yeah, walikuwa wanasema ati huyu msee ni tribe yao, walimpatia kura na sasa yeye mwenyewe ameturn against them.
Yeah.
Acheki enda, but ni sad sana ukisikiaga hizi story.
It's sad.
Alafu akina Murkomen of course hapo wana teremka hapo wanaanza kutishia watu. Yeah, so kuna hiyo story.
Yeah.
Tukimalizia kabisa, acha tumalizie na the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi alisema appointments to foreign missions will no longer be a dumping ground for election losers, retired politicians and fired state officers. So swali ni, I think Mudavadi himself is an election loser. Yeah, the last time Mudavadi alishinda election, yeah? Because hata this time hakuwa na run for kitu yote.
ilikuwa
Alikuwa na run for kitu yote.
Mudavadi aliachaga kurun kitambo zi.
Ashaikuwa senator.
Mudavadi I think aliondokea MP.
I think ile cheo alikuwa nayo before hii alikuwa co-principal.
Ni vice president.
Yes, nakwambia apart from kuwa core principal.
Kwa co-principal alikuwa ni MP wa Vihiga back in the days.
Ni ya Vihiga, yeah. Back in the day kutoka MP wa Vihiga akaingia DP. Kuingia DP, I think alikuwa the time yake ilikuwa short sana ya DP. And then sasa akakosa kurudi kule Vihiga because raya za huko zilianza kusema mtafute aishi kutoka kwa TP tena aruti kupishana kwa mpunge.
Akawa.
So I think kutokana na hapo akaona pia governor, unajua ni kama Kalonzo, ukishakuwa VP huwezi kuja useme unataka kuwa governor wa Makueni, unaona itakuwa ni blunder. So Mudavadi ako pale juu, you guy, kwa siasa za Western Kenya ako pale juu kabisa.
Yeah.
Unajua ni yeye amebenefit sana sana na the lack of unity ya the Luhya vote.
Yeah.
Hakuna kitu ingine.
Ah, ni hiyo
So wakitoka from ni Maragoli na au wengine ni
wako wengi mzee.
kuna Bukusu, sa the
Bukusu.
Kuna
major ones
the major ones ni wa Maragoli, wa Bukusu, yeah.
ina Bukusu. So unajua sasa yeye alikuwa tu during election asha form party.
Yake.
During NASA alikuwa co-principal. During hii nini ingine ya Ruto alikuwa na Amani Party. So yeye alikuwa anakaa tu chini anangoja tu election time, unajua nitasema champ.
Alikuwa ganasa ile ya kwanza. Chama cha Magharibi.
Yeah.
Na unajua huyu msende amekuwa akipush hiyo story.
Kasa
Watu wa Magharibi tunahitaji chama.
hivyo tu.
So akaanza hiyo amani. Ikakaa ili sweep kidogo ikianza lakini ika lose momentum.
Sasa ule mse yes, ule mse ubisha na hiyo kiti ya nini ya Maragoli na ni Khalwale. Sawa, hiyo vita yao inakuanga tu during plus yeye unajua kona that financial, unajua sasa budake
Wako na do. Mudavadi wako na do.
alikuwa nini MP time ya Moi, of course, you know they are wealthy.
Alikuwa MP ya. Moses.
Yeah, so you tumika tu is a gun for hire to sway the Luhya vote.
Yeah.
Hakuna kitu ameachieve.
Lakini sasa raundi wamemnini? Raundi. Mzee hujakuwa ukicheki hizo hata bunge la wananchi bla bla bla, hata online hata ma Facebook hawataki story yake mzee.
Of course, yes. Now, yes. So
Sasa historia yake imeisha. Kwanza especially vile alipatia Ruto chama. Unajua aliuzia Ruto hiyo party.
Yeah. Yeah, ali dissolve, eh?
On my DVD.
Si ndio? Aman.
Eh?
Si kulikuwa na story huko because usisahau kuna members walikuwa ocha
Yeah.
Yeah, yeah.
hawajui chama ime.
'Cause
Ajua amegeuziwa.
ajui ashageuziwa.
Sasa niliwaona kwa TikTok wako.
Hawana amani.
Sasa ni mambo gani? Sasa sisi ni wanachama na chama aliwadu mbaya by the way. Si ati nini, aliwadu wrong you guy.
'Cause hii story vile tumeboga juu ya Western imeniremind hii story. Sijui vile nilikuwa nimesahau hii story, but sijui kama mlicheki. Ilikuwa ni 15 members of the dreaded Jeshi Jinga Gang Apprehended, 13 cows recovered in a crackdown against gangs in Kakamega. Jo, sikia vile wanajina Cheshchinga.
Cheshi Chinga.
Oh, ni oh, Jesse Jinga.
Yeah. Yeah, jo.
Sio chana punches.
Hizo maside za whatever.
Chesh, eh?
Alafu najua kitu lanibamba ni vile hizo raia husemaga Kakamega.
Ah,
So ni Kakamega.
Kakamega.
Soja pia Kakamega inaweza kuwa sisi ni KKK.